Hali gani mwanafamilia wa hadithi za Kiswahili? Kama bado hujajiunga na familia hii ya hadithi za Kiswahili, hakikisha basi unabofya maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Pia bofya alama ya kengele itakayojitokeza. Hii itakusaidia kuwa unapata hadithi zetu kila tunapokuwa tunaziweka hewani. Na leo naenda kusomea kitabu kingine kizuri kinachojulikana kama Upendo Usiofutika. Na msomaji wako siku ya leo sio mwingine, naitwa Hakim Shakur. Hapo zama za kale, kabla ya ujio wa dini, nchi mbalimbali na mataifa mbalimbali hayakufahamu kabisa umuhimu wa dini hizi. Hivyo hawakuwa na kitu kinachoitwa upendo. Upendo kwao mataifa yote ilikuwa ni kitendawili. Watu walikuwa wakidhurumiana, wakinyang'anyana mashamba, wakiibiana, wakifanyiana unyama wa kila aina, kwa sababu ustaarabu wa dini haukuwepo. Mke wangu, Bwana Rauli amezidi, kanichukulia ng'ombe wangu wote. Kitu gani kinafanya achukue ng'ombe zangu aliyakuwa yeye hajafuga hata mmoja? Haiwezekani, na mimi nitaenda kulipiza kisasi. Aidha nichome nyumba yake moto, na ikiwezekana hata watoto wake niweze kuangamiza. Huyo alikuwa ni Bwana Rauli, mmoja ya watu waliokuwa wamedhulumiwa ng'ombe zake zote. Bwana Rauli alikuwa ni mfugaji hodari sana katika miongoni mwa taifa moja, lakini ufugaji wake ule aliufanya kwa miongo mingi sana na kuweza kuwa na ng'ombe nyingi za kutosha. Lakini siku moja yupo mtu mmoja asiyojulikana alikuja na kuchukua ng'ombe zake zote. Bwana Rauli alianza kupeleleza. Baada ya upelelezi wake kukamilika, alikuta kwamba ni rafiki yake wa karibu asiyomtaraji ambaye alienda katika zizi la Bwana Rauli na kuchukua ng'ombe zake zote. Yayan, kitu gani kimekufanya uchukue ng'ombe wangu wote? Mimi nimehangaika muda wote nikiwafuga hawa ng'ombe mpaka kuhakikisha wamefika hapa. Inakuwaje sasa unawachukua wewe kiolela? Rauli, nakuonea huruma sana. Mimi mwenyewe nina jeshi la kutosha, na raha sivyo ukiendelea kunifuatilia maisha yangu, hakika nitakuangamiza mara moja. Naamini huwezi kufanya lolote kwangu. Mimi ndio Yayan. Yayan pamoja na kumdhulumu Bwana Rauli ng'ombe wake, bado kiburi kiliendelea kumjaa na kuendelea kumpa vitisho vikubwa Bwana Rauli. Yayan aliona ule unyama aliotenda mwanzo wa kumdhulumu ng'ombe hautoshi. Yayan aliwatuma walinzi wake na kwenda kufanya vibaya katika familia ya Rauli. Walinzi wangu, bila shaka mtu huyu sasa anaona ameanza kuwa na kiburi. Hajui kwamba mimi ndo tajiri kuliko wote hapa mjini. Bwana Rauli nilimuonya, lakini hakutaka kusikia. Sasa lazima nilipe kwa madhambi aliyoyafanya. Haiwezekani akaenda na nitangaza ubaya mjini kote hapa. Watu wote wanaendelea kujua mimi ndo mnyang'anyi kuliko wote. Nenda muiangamize familia yake na Rauli mwenyewe. Walinzi wakatii amri ya kiongozi wao. Walienda na kuiangamiza familia ya Rauli yote. Hakika ulikuwa ni unyama mkubwa uliofanywa na Yayan. Lakini katika familia hile yupo kijana mmoja aliokuwa ni kijana wake wa kwanza na Rauli. Alikuwa ameenda kisimani kuteka maji. Aliporudi kutoka huko kisimani, alikuta wazazi wake pamoja na ndugu zake wote wameshauawa. Ni unyama gani huu wamewatendea wazazi wangu? Hakika inaniuma sana.
Lakini nitahakikisha nalipa kisasi dhidi ya wale waliofanya unyama huu. Na taarifa nilizozipata kutoka kwa wenyeji wangu wameniambia kwamba ni Yayan. Lazima familia ya Yayan niweze kuiangamiza. Kijana huyo wa kwanza na Laul, kijana aliyoitwa Toby, alianza kujifua kwa nguvu zote ili akaweze kulipa kisasi walichokitendea familia yake. Basi kila siku asubuhi alianza kuyafanya mazoezi, na siku moja aliwaandaa genge la vijana. Kisha, niye vijana, mnafahamu vyema vitu alivyowatendea wazazi wangu, na nimewaleta hapa makusudi ili niweze kulipiza kisasi kwa yote walionifanyia. Hakika huyu bwana sitamwacha salama, na leo usiku tutakwenda na kumvamia. Hakika atalipa kwa yale aliyoyachuma. Ni sawa mkuu, lazima hapa tulipane ubaya kwa ubaya. Hawezekani mtu akakufanyia ubaya ukamlipa wema. Lazima na sisi tuweze kulipiza kisasi. Hawezekani kabisa huyu bwana akaendelea kujifanya. Anachokisema mwenzangu ni kweli. Hawezekani unyang'anyi uendelee kukithiri hapa. Lazima tulipize. Lazima tulipize. Lazima tulipize. Lazima tulipize. Genge lile la vijana wenye hasira walikwenda mkuku mkuku pasina kumwaga yoyote na kwenda kuivamia familia ya Yayan na kufanya unyama mkubwa sana. Walihakikisha mali zake zote wanaziteketeza kwa moto na kisha mifugo yake yote wakaiteketeza. Na sio hilo tu, bwana Yayan pamoja na familia yake yote waliuawa na vijana wale wenye hasira kali. Nimelipa kisasi kwa damu ya familia yangu iliyopotea. Sasa tunalipana ubaya kwa ubaya. Hayo ndo yalikuwa maisha ya nchi zote. Ulikuwa ni unyang'anyi uliokuwa mkubwa sana. Hakuna yoyote aliyokuwa na upendo dhidi ya binadamu wenzake, hali iliyotia simanzi kila siku, misiba, vilio, wengine wakifurahi lakini wengine wakilia, wengine wakilia na wengine wakicheka. Hali ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Basi Mungu siku zote hapendi watu wake waweze kupotea. Basi Mungu akawa amewatuma wajumbe, ambaye kwa lugha ya kawaida wajumbe hao hujulikana kama mitume na manabii. Mitume hao walikuja na kuwafunza watu wale aina ya mitindo ya maisha, jinsi ya kuishi na watu na jinsi ya kupendana, na bado waliweza kuwawekea miko ya vitu mbalimbali. Kwa mfano, waliwaambia, sisi ni wajumbe tumetumwa na Mungu, na hakika uchafuzi huu duniani hatupendi uendelee kukithiri. Tunapenda watu wote waendelee kuishi kwa upendo. Ni haramu kwa mtu kuweza kumuoa ndugu yake wa damu ama mzazi wake, na pia ni haramu kwenu kudhurumiana na kufanyia unyama mlokuwa mkiufanya mwanzo. Pia haifai kabisa kuingiliana kinyume na maumbile. Mungu anakataza hayo yote. Hakika vitu vyote hivyo ni miongoni mwa uchafu, na Mungu anachukia sana uchafu. Hivyo fanyeni sana ibada, ishi kwa kupendana, imarisheni sana upendo. Hakikisha kila kitu kibaya dhidi ya mtu mwingine haukifanyi, na kitu kibaya dhidi ya Mungu haukitendi. Basi endapo mkifanya hivyo, mtaweza kuishi maisha ya raha mstarehe, yenye bustani ndani yake zenye kupendeza, na malipo yake ni makubwa mbele ya Mungu. Hakika amewaahidi vitu vizuri endapo msipofanya unyama katika dunia hii. Watu wote walifurahi sana kwa ujio wa mitume wale. Basi wakaanza kufanya ibada kweli kweli, na kila mmoja alipokuwa akimzaa mtoto alimsisitiza ibada. Basi dini ikaendelea kusambaa namna hiyo mpaka ikatoweza kutufikia mimi na wewe unaonisikiliza. Upendo ukaendelea kushamiri, Watu wakaendelea kupendana, na ndio maana mpaka leo mtu yoyote akifanya ubaya wowote, mwenzake humwambia umefanya vibaya, na hicho ndicho kipimo cha kweli. Mtu akifanya ubaya huambiwa kwamba umefanya ubaya, ama kama amekosea basi hunyooshwa. Na hii ndiyo dhana yetu tuliyoachiwa. Na kufungia kurasa za kitabu hiki kwa leo, kilichojulikana kama Upendo Usiofutika, kilichosomwa kwako na Hakim Shakur. Hakika kitabu hiki kilikuwa na mafunzo mengi mazuri, na wasisitiza tuendelee kudumisha upendo, tuendelee kupendana, tuendelee kumtanguliza Mungu kwa kila kitu. Hakika Mungu anatupenda. Mungu anapenda amani. Mungu anapenda upendo. Mungu anapenda uhuru. Kwa eli kwa leo. Kama bado hujajiunga na familia hii, hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, pia bofya alama ya kengele itakayojitokeza.